الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، لا سيما بقية الله على الأراضين، الحجة الله الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. صدق الله العلي العظيم. Watazamaji wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtekea rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya niliyotangulia kuisoma kuwa walaqad arsalna Musa biayatina, na hakika sisi tumemtuma Musa, Mtume Musa yani alayhi salam, biayatina, kwa na dalili zetu, akiwa na aya zetu, akiwa na alama zetu. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, watoe Musa. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Musa alayhi salam, sisi tumekutuma na aya zetu hizi, uwatoe kaumu yako au uwatoe watu wako kutoka kwenye giza na uwapeleke kwenye nuru. Na tena uwafanye nini? Wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa katika aya hii anajaribu kuzungumzia katika kazi ya kuletwa mitume hapa duniani, ambayo sio kazi tu ya Mtume Musa alayhi salam peke yake, la hasha, bali ni mitume wote walioletwa hapa duniani kwa ajili ya kumuongoza binadamu. Kwanza wameletwa wakiwa na sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameziabir au amezielezea kama vile ni alama, kama ni aya, yani ni alama za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume Musa alayhi salam kuwa awatoe kaumu yake kutoka kwenye giza la upotovu na awapeleke katika nuru yenye mwangaza, yani awapeleke katika nuru ambao watakuwa wanafuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wenye ni wenye kujua na kuweza kulitafakari na kujua lengo waliloletewa hapa ulimwenguni kama binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ilikuwa kama nilivyotangulia, hii ilikuwa ni lengo, ndiyo malengo ya kila mtume aliyeletwa hapa duniani, kuwa kwanza ni kuwaongoa watu wale ambao wako katika kaumu yake, kuwatoka katika upotevu uliopo na giza waliokuwemo na kuwapeleka katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kazi hii inabaki ni vipi mtume anaweza kuwatoa watu wake katika giza hili na kuelekeza katika nuru. Halafu nukta nyingine, wadhakirhum biayamillah, na wakumbushe, yani mtume ana Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake kuwa awakumbushe hawa watu wake, yani baada ya kuwatoa katika giza walilokuwa na katika upotevu waliokuwa, anawaambie Mwenyezi Mungu anamsisitiza mtume wake kuwa na vile vile uwakumbushe kuhusu siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabaki hapa ni nini hasa maana ya siku?
Wametofautiana wanazuoni kuhusu maana ya siku ambayo imetajwa kwenye aya hii, kwa sababu kama ni siku za kawaida, kila binadamu au kila mtu anajua siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Lakini je, kuna lengo hasa au je kuna maana nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji zaidi? Ndio maana akaitaja katika Qur'an, wadhakirhum bi ayyamillah, yani anamwamrisha mtume wake kuwa awaambie watu wake au awakumbushe watu wake kuwa siku za Mwenyezi Mungu. Bila shaka itakuwa sio siku hizi za kawaida ambazo sisi tunazijua, itakuwa ni siku ambazo zina tofauti, ambazo zina miza fulani, ambazo zina tofauti fulani kutokana na siku zingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa alayhi salam kuwa awakumbushe watu wake siku za Mwenyezi Mungu. Tukija katika tafsiri ya siku za Mwenyezi Mungu ambazo ndiyo malengo hasa ya aya hii, ambazo zimetajwa kwenye aya hii, baada ya kujua kuona kuwa haziwezi kuwa ni siku zote ambazo sisi tunaishi, ambao tukimaanisha siku kuwa ni muda ambao uko na wakati maalum, au tukisema masaa 24 ndio inayoitwa siku, au kwa watu wengine wanasema siku yani maana yake mchana. Kwa hivyo itakuwa maana sio hii, itakuwa kuna maana nyingine, au itakuwa kuna siku nyingine ambazo zina kusudio zaidi, sio siku hizi zetu za kawaida, yani siku zote hizi za kawaida za mwaka, za miaka mitano, za wiki au siku moja. La, wanazuoni wametofautiana kuhusiana na tafsiri ya siku ambazo zimetajwa katika aya hii. Wengine wamesema kuwa siku ambazo zimetajwa katika aya hii, Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa alayhi salam, wadhakiruhum bi ayyamillah, ni kuwa ni siku zile ambazo kuna mitume waliotangulia waliweza kuokoka, waliweza kupata ushindi kutoka kwa kaumu au kutoka kwa viongozi waliokuwa majabbar. Yani kwa mfano Nabiyullah Musa wakati wake wa Firaun, wakati wa enzi za Firaun, Firaun ambaye alikuwa yeye ana mwekea uadui Nabii Musa, na ambaye alikuwa sio Nabii Musa tu, alikuwa halitaki neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akafika daraja ya yeye kujiuta ana rabbukumul ala, yani yeye ni Mungu aliye juu zaidi. Kwa hivyo kisa cha Nabii Musa kama tunavyojua wote, ilifika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumnusuru mtume wake na kaumu hii, kaumu ya Firaun, au na mtu huyu ambaye ni taghia, ambaye ni mtu muovu Firauni, ambaye alipanga njama za kumuua Nabiullahi Musa alayhi salam pamoja na wafuasi wake. Kwa hivyo baada ya kumwangamiza Firauni, hii ni mojawapo katika siku aliyoangamiza Firauni. Katika baadhi ya wanavyuoni wanasema wadhakiruhum bi ayyamillah, kuwa neno wadhakiruhum bi ayyamillah inahusu siku kama hizi za kuangamia viongozi kama hii, viongozi waovu kama mfano wa Firauni, kwa sababu kaumu ya Musa alayhi salam kwa hakika wakikumbuka siku kama hii, kama siku kama hiyo ambayo Firauni aliangamia, basi watakuwa wana mafunzo fulani, au kama mtu anazingatia atajua kweli uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anatakikana afanye nini. Au siku aliyoangamia Namrud, aliyekuwa katika ni mfalme katika enzi za Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, ambaye alikuwa amekithirisha uovu. Kwa hivyo siku kama hizi ndio wanazuoni wameenda wakasema kuwa wadhakiruhum bi ayyamillahi, maksudi wa ayyamillahi, yani siku za Mwenyezi Mungu ni siku kama hizi ambazo walipotea mataghia hawa waovu hawa.
Tukiangalia upande mwingine, wanazuoni wengine wamesema kuwa siku ambazo zimekusudiwa katika aya hii ambayo Mwenyezi Mungu amesema wadhakiruhum bi ayyamillah, ni kuwa ni siku zile waliopata ushindi mitume alayhimussalam. Mitume kama tukiangalia katika historia, mitume wamekumbwa na masaibu mengi, hususan Banu Israil. Mitume waliotumwa katika Banu Israil, Banu Israil walikuwa wanaua mitume kila siku kila siku kila siku. Kwa hivyo siku ambayo wamepata ushindi, yani wamepata ushindi vile, maana hii ya pili inakuwa vile vile ina mfungamano na maana ya kwanza ya kuwa kuangamia kama taghia. Kwa hivyo tunapoangalia kwa mfano Nabii Lut alayhi salam alipopata ushindi, yani kaumu yake ilipoangamizwa na yeye akawa amepata ushindi. Kwa hivyo hizi wanasema ndio wanazuoni wanasema kuwa makusudi ya siku ambazo zimetajwa kwenye Qur'ani basi ni siku hizi. Vile vile tukiangalia Nabiiullah Nuh alayhi salam, wakati kaumu yake ilipokuwa imezidisha maovu kwake, ambapo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha kujenga safina kwenye ardhi kavu, watu wakasema ni mwenda wazimu, wengine wakaona hii haitoshi tu, safina hiyo ambayo au chombo hicho ambacho alikuwa anakijenga Nabiiullah Nuh alayhi salam wakakifanya kuwa ndio choo. Kwa hiyo siku ile ambayo Nabiiullah Nuh alayhi salam aliongoka baada ya Mwenyezi Mungu, baada ya kukamilisha hii kujenga hili safina, Mwenyezi Mungu akamwamrisha kuwa awaingize wanyama kiumbe kike na kiume na baadaye wafuasi wake. Mwenyezi Mungu akateremsha mvua ambayo iliendelea kwa masiku, na ile safina ikaweza kuolea juu juu ya maji, na ambao hawakufuata Nabiiullah Nuhu alayhi salam wakaweza kuangamia kwa maji. Kwa hivyo siku kama hizi ambao alipata ushindi Nabiiullah Nuh, ndio wanazuoni wanasema kuwa siku hii ndizo siku ambazo zimetajwa kama ayyamillah, yani anasema wadhakirhum bi ayyamillah, makusudi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaja siku za Mwenyezi Mungu au dhakirhum bi ayyamillah, anakusudia siku hizi ambao mitume wamepata ushindi. Na vile vile tukiangalia katika siku ambayo tukirudi katika Nabiiullah Musa alayhi salam, siku ambayo alipata ushindi yeye akiwa ananani, wakati Firaun alipokuwa baada ya Mtume Musa kuwa yeye analingania neno la Mwenyezi Mungu, akaona na Firaun akaona huyu ni mchawi, akamzushia kuwa huyu ni mchawi na akadai kuwa huyu ni mchawi. Kwa hivyo huyu dawa yake ni moja tu, tumletee wachawi kama wenzake, na hakika wachawi wetu wataweza kumshinda. Kwa hivyo walipokusanyika wachawi wa Firauni na kujaribu kuonyesha uchawi wao, na Mtume Musa baadaye akaangusha fimbo yake, na fimbo yake ikageuka nyoka na ikameza vile vinyoka nyoka vilivyokuwa kwao. Basi kwa hiyo na baada ya hawa wachawi kuona vile, walisalim amri ya Mwenyezi Mungu kuwa sisi tulikuwa katika upotevu na leo tumejua uhakika, kwa hivyo tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Mtume Musa alayhi salam akawa yeye ameshinda. Kwa hivyo siku kama hizi baadhi ya wanazuoni wanasema ndiyo makusudi ya aya hii. Katika kauli ya tatu inajaribu kukusanya kauli hizo, anasema ayyamillahi, siku za Mwenyezi Mungu zilizokusudiwa katika aya ni siku zote ima kumepatikana balaa au neema ya Mwenyezi Mungu imedhihiri, basi siku kama hiyo ni siku ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini watu wanaita siku ya Mwenyezi Mungu? Ni kitu ambacho kiko wazi au kiko wazi kabisa kwa binadamu yeyote ambaye anaishi ulimwenguni humu. Siku ambazo zilitokea matukio mbalimbali hawezi kamwe kuzisahau, na ndio maana sisi binadamu tukiangalia kwa mfano Siku ambayo ilipata uhuru nchi fulani, basi itabaki siku kama hiyo inatajwa kila mwaka na kila mwaka. Manake siku hiyo kulikuwa na tukio ambalo la pekee. Siku za kawaida kunatokea matukio ambayo yanafanana, lakini sio mara nyingi zinakuja akilini kwa binadamu kuweza kuzikumbuka siku kama hizo. Lakini siku zile ambazo zina matukio maalum, matukio ambayo yanagusa historia ya binadamu, basi siku kama hizo haziwezi kusahaulika, na ni siku ambazo zitabaki zinatajwa katika maisha ya binadamu muda wote wa maisha yake. Kwa hivyo tafsiri hii inaweza ikawa ni tafsiri ambayo kidogo inaleta maana makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa katika aya hii, wadhakiruhum bi ayyamillah, yani ni kuwa siku ambayo ima kumetokea balaa katika tarehe ya binadamu au katika historia ya binadamu, au siku ile ambayo neema ya Mwenyezi Mungu imedhihiri. Basi siku kama vile siku gani ambayo neema labda ya Mwenyezi Mungu imedhihiri? Kwa mfano siku waliotuma mitume, yani siku ile aliyotuma mitume, maana yake ni siku ambayo neema ya Mwenyezi Mungu imedhihiri. Kwa hivyo siku kama hizi Mtume Musa alayhi salam aliambiwa awakumbushe kaumu yake kuhusiana na siku kama hizi. Lakini Qur'an kama vile ambavyo Qur'an sio ya zama zilizopita tu peke yake, na sio ya zama hizi tu peke yake, na sio ya zama zinazokuja tu peke yake, bali ni ya zama zote tatu hizo, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho kimekamilika, kina matukio ambayo yaliyotokea na kina matukio ambayo yanatokea na kina habari za matukio ambayo yatatokea. Kwa hivyo unakuta katika aya kama hii tunaweza hatufasiri tu kulingana na matukio ya Nabiiullah Musa alayhi salam au matukio ya mitume tu peke yake, la, hata matukio ya mawalii, yani watu ambao wameshika mnyororo huu wa dini wa kuongoza watu katika mfumo, katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuwatoa katika upotofu na kuwapeleka katika nuru au katika uongofu ambao ni katika kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyafanye. Kwa hivyo katika aya hii pia inazungumzia kama kuna katika mawalii kuna siku ambayo ilikuwa ina tukio maalumu katika historia, basi siku kama hizi aya kama hii inazungumzia. Tukirudi pale pale, kwa hivyo tukiangalia kama maudhui yetu makubwa sisi ni siku ya Ashura, yani siku ya Ashura ambayo imetokea kuwa ilitokea maafa, ametokea maafa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani siku ya Ashura ambaye aliuliwa mtoto wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Imamu Hussein alayhi salam, aliuliwa kinyama katika uwanja wa Karbala na watu wake na masahaba zake. Kwa hivyo siku hii katika tukio hili zima ambalo kamwe halitasahaulika katika nyoyoni, kwenye nyoyo za wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hivyo siku kama hii pia inaingia au inakuwa ni makusudio ya aya hii ambayo nimetangulia kuisoma hii, au wadhakiruhum bi ayyamillah, inaingia kuwa ni siku ya Mwenyezi Mungu, yani katika siku ambazo zimekusudiwa na aya hii. Tukiendelea, siku ya Ashura kwa kweli ni siku ya huzuni. Yani tukisoma historia, siku ya Ashura ni siku ya masaibu ambayo ameyapata mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni al-Imamu Hussein alayhi salam na watu wa nyumba yake na masahaba wake ambao walipata masaibu haya kutoka kwa kiongozi wa kidhalimu ambaye ni Yazid ibn al-Muawiya, Ambaye alichukua uongozi ambayo ulikuwa sio wake, kama tukipitia katika tarehe kuwa Muawiya ambaye ni baba yake Yazid kuwa alimfanyia hila baada ya kuweka sulhu na Imam Hassan alayhi salam ambaye ni ndugu yake Imam Hussein alayhi salam. Katika jumla au katika miongoni mwa makubaliano ni kuwa Muawiya basi anapofariki ikiwa Hassan hayupo, basi uongozi urudi kwa Imam Hussein alayhi salam. Hii ni katika hali ya ijtimai, lakini kiuhakika sisi tunaamini kuwa uongozi ulikuwa Ahlul Bait alayhimus salam. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyekuwa anafuatia ni Imamu Ali, baadaye al-Imam Hassan, baadaye al-Imam Hussein mpaka Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hivyo Muawiya alijaribu kufanya hila za kumuua Imam Hassan na akafanikiwa hilo, na baada yake akamuhusia mtoto wake ambaye ni Yazidi ibn al-Muawiya kuwa yeye ndio awe khalifa wa Waislamu. Kwa hivyo kiongozi huyu Yazid ambaye alikuwa ni muovu, ambaye alikuwa yeye ni mcheza kamari, alikuwa yeye ni mtu wa kuua nafsi ambazo hazina makosa, aliyekuwa mlevi, akataka bai'a kwa Imam Hussein alayhi salam kuwa amkubali kuwa kiongozi. Kwa hivyo al-Imam Hussein alayhi salam hakuweza kulikubali hilo kat, kwa sababu kama ye mwenyewe anavyosema kuwa sisi ni ndiyo nyumba ya utume, yani al-Imam Hussein ndiyo nyumba ya utume. Kwa hivyo mfano wa mtu kama Imam Hussein hawezi kumbai Yazid alayhi, hawezi kumbai Yazid ambaye yeye hajui katika dini kitu chochote. Anachojua yeye ni ulevi, kucheza kamari na kucheza na nyani. Kwa hivyo katika tukikumbuka tukio zima la Ashura ni tukio la kuhuzunika ambalo ni tukio linatakikana likumbuke ulimwengu mzima, kwa sababu ni tukio ambalo lina mafunzo makubwa zaidi katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, sio tu wa Kishia tu peke yake, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahusia watu kushikamana na Ahlul Bait wake na watu wa nyumba yake. Kwa hivyo tunakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwafanya nini? Aliwahusia binadamu, yani Waislamu, kushikamana na watu wa nyumba yake, lakini kinyume ilivyotokea kabisa kuwa watu waliweza kuwaua na waweza kuwadhulumu katika haki yake. Kwa hivyo tukio la Ashura huwa linatukumbusha mambo mengi sana, linatukumbusha na linatupa sisi umuhimu sana. Kwa mfano, kuna umuhimu gani sisi kukumbuka tukio la Ashura? Kwanza ni kuweza kuifanya tarehe au historia ya binadamu kuwa hai, yani kuweza kuunganisha mujtama huu wetu wa leo na mujtama ule uliopita kuwa na mfungamano. Kwa mfano, tunapokumbuka tukio la Ashura ambayo lililopita, ambalo lilipita miaka mingi iliyopita, tunakumbuka kuwa sisi binadamu kuwa au sisi Waislamu tunapaswa kufanya nini katika kuwanusuru watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo katika siku kama hii tunahitajika sisi binadamu tuweze kuwakumbuka watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masaibu aliyowapitia, na tuweze kurudi katika njia iliyonyoka. Wa ila huna aqulu lakum astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.